Angalia kozi zenye ajira kwa waliosoma PCB 2026. Umesoma PCB na bado hujui uchague kozi gani? Usikimbilie medicine pekee. Kuna kozi nyingi zenye nafasi kubwa za ajira na mishahara mizuri ambazo wanafunzi wengi hawazijui. Leo nitakuonyesha kozi bora kabisa kwa wanafunzi wa PCB ambazo zinaweza kukupa kazi haraka baada ya kuhitimu. Hakikisha unatazama video hii mpaka mwisho, maana kozi ya mwisho inaweza kubadilisha maisha yako. Karibu kwenye channel yetu ya FEABOY. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza subscribe na washa alama ya kengele ili usikose video zetu za elimu, ajira na fursa mbalimbali. Hebu tuanze. Kozi ya kwanza ni Doctor of Medicine ambao tunaita MD, na hii kozi inajulikana zaidi kwa wanafunzi wa PCB. Ukihitimu unaweza kufanya kazi hospitali za serikali, binafsi, mashirika ya afya au kujiajiri kwa kufungua clinic kulingana na taratibu za kitaaluma. Namba 2 ni Bachelor of Pharmacy, na famasia wanahitajika katika mahospitali, maduka ya dawa, viwanda vya kutengeneza dawa na taasisi za afya. Mahitaji ya wataalamu hawa yanaendelea kuongezeka. Mahitaji ya wataalamu hawa yanaendelea kuongezeka. Nursing, shahada ya uuguzi. Ukija katika nursing, uuguzi ni miongoni mwa kozi zenye nafasi nyingi za ajira ndani na nje ya Tanzania. Wahitimu wanaweza kufanya kazi katika hospitali, vituo vya afya na mashirika mbalimbali. Kozi namba 4 ni Medical Laboratory Science. Wataalamu wa maabara wana jukumu muhimu katika uchunguzi wa magonjwa. Fursa za ajira zinapatikana hospitalini, maabara binafsi na taasisi za utafiti. Lakini pia namba 5 ni Doctor of Dental Surgery. Madaktari wa meno wanahitajika kwa huduma za afya ya kinywa na meno. Unaweza kufanya kazi serikalini, sekta binafsi au kujiajiri. Lakini pia namba 6 ni Biomedical Engineering. Kozi hii inachanganya afya na teknolojia. Wahitimu hutengeneza, husimamia na kutengeneza vifaa tiba hospitalini vinavyotumika hospitalini. Na namba 8, namba 7 ni Bachelor of Veterinary Medicine. Kama unapenda afya ya mifugo, hii ni kozi yenye fursa good kutokana na ukuaji wa sekta ya mifugo na ufugaji wa kisasa. Namba 8 ni Nutrition and Dietetics, ambapo hii ni wataalamu wa lishe wanahitajika hospitalini, mashuleni, mashirika ya afya na miradi mbalimbali ya lishe. Lakini pia namba 9 ni Environmental Health Science. Kozi hii huhusika na afya ya mazingira. Kozi namba 10 ambayo ni kozi ya mwisho ni Clinical Medicine na kozi nyingine za afya. Kwa wanaochagua kozi za afya zinahusiana na huduma za kitabibu, bado kuna nafasi nzuri za ajira kulingana na mahitaji ya soko na vigezo vya waajiri. Lakini ushauri muhimu ni kwamba usichague kozi kwa sababu tu watu wengi wanaisoma. Chagua kozi inayoendana na uwezo wako, matokeo yako, malengo ya maisha na uhitaji wa wataalamu katika soko la ajira. Niambie kwenye maoni, wewe umesoma PCB na unapanga kusoma kozi gani? Na kama video hii imekusaidia, usahau kushare, kusubscribe, kulike na kwa video zaidi za elimu, afya na fursa mbalimbali. Asante kwa kutazama, tutaonana tena.